Uchaguzi umefanyika kwenye matawi 23,430, bado matawi matano ambayo yatafanya kazi ndani ya mwezi wa 10. Kata 4,026 zimefanya 4,026, bado kata tatu. Zoezi hili lazima likamilike ndani ya mwezi wa 10. Kula ambako ni bado, ili msimulize maswali mengi, imekuwepo hivi, imekwenda hivi, imetoka hivi. Tulikwenda kwenye awamu ya tatu ya uchaguzi wa wilaya. Tunazo wilaya 167 za kichama. Shughuli hii imefanyika ndani ya wilaya 165. Wilaya mbili bado ambazo juzi tulikuwa kwenye chama, kuna wilaya ya Musoma mjini na wilaya ya Musoma vijijini. Lakini kwenye uchaguzi huu, baada ya kuwa tumefanyika uchaguzi wa kwenye ngazi ya wilaya, chama chetu kinasema ndani ya kanuni zake kwamba unaweza ukafanya uchaguzi lakini mgombea anaweza kuona haki haikutendeka. Kwa hiyo inapokuwa haki haikutendeka, anayo haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo katika mkoa wa Dar es Salaam kuna rufaa kwa mwenyekiti wa wilaya Kinondoni wa wazazi amekatiwa rufaa. Wilaya Temeke kuna malalamiko ya rufaa na kata zake, kata si sababu sana. Mkoa wa Arusha kuna malalamiko Arusha mjini. Mkoa wa Ruvuma kuna malalamiko Songea vijijini. Mkoa wa Pwani kuna malalamiko Kibaha vijijini na Bagamoyo. Wilaya mkoa wa Geita aliyeshinda alikuwa hana sifa, tunarudia uchaguzi pale. Mvomero aliyeshinda alikuwa hana sifa, tunarudia uchaguzi pale. Mkoa wa Shinyanga aliyeshinda kura hakuvuka nusu. Kanuni yetu inasema mshindi lazima avuke nusu. Mtwara aliyeshinda hakuvuka nusu. Kwa hiyo maeneo haya uchaguzi unarudiwa. Lakini ile mikoa ambayo ina malalamiko, kwa mujibu wa kanuni inabidi watu wakate rufaa, mikoa iwasikilize, kamati za utekelezaji za mikoa kwenda kwenye kamati za chama wapate haki yao. Na kikubwa, eneo lolote lile ambalo kuna rufaa ya rushwa, hapo lazima patenguliwe. Kama kuna mgombea akatumia rushwa, lazima patenguliwe. Na rushwa ziko za aina nyingi. Kanunulia wapiga kura chai, kanunulia soda, kasomba wapiga kura, kapeleka kwenye Mpesa na Tigo Pesa. Ikishathibitika eneo hilo linakuwa bati. Naongelea ndani ya jumuiya ya wazazi. Lakini lingine kubwa ambalo nimetaka tukutane hapa, tunaanza uchujaji wa wagombea ngazi ya mikoa na ngazi ya taifa. Kwa mujibu wa taratibu zetu, wakishagombea kwenye mikoa yao, vinakaa vikao vya mikoa, kwa maana kamati za utekelezaji za jumuiya mkoa, kamati za siasa za mkoa na halmashauri kuu, wanatuletea sisi kwenye jumuiya ya wazazi makao makuu, kwa maana ya kamati ya utekelezaji. Hiyo ni level ya mkoa, lakini kuna level ya taifa. Wale wanaogombea kile kiti cha BULEMBO, wanaogombea umakamu, wanaogombea kutoka ndani ya jumuiya ya CCM si wazazi kwenda vijana na UWT. Wale tunaanza mchujo tarehe, kamati ya utekelezaji itakutana tarehe 15 mwezi wa 10 na tarehe 18 mwezi wa 10 katika ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam. Lakini kutakuwa na tukio lingine, bahati nzuri wengine mtakuwepo. Kabla ya kamati ya utekelezaji, tutaanzia kwenda kuvisit eneo letu liloonyesha siku yetu tunapojenga orofa kama kitega uchumi cha jumuiya hapo Mchikichini. Kwa hiyo na baraza kuu tarehe 18 watakapokuja, tutawapeleka kwenye kuvisit kitega uchumi chao cha ghorofa 14 mahala kilipo, ili tunapoondoka siku nyingine mnauliza maswali, lazima tuache alama kwamba jengo hili kama hata limeisha, lakini fulani alianza nalo. Sasa nisingependa kuondoka bila kuonyesha umma nini tumefanya. Lakini watu tunatakiwa kuwachuja waliomba kugombea kiti taifa wako 48, waliomba makamu kiti 12, 11, 11, mmoja amejitoa. Wanaomba wajumbe wa baraza kuu taifa Tunazo nafasi watatu watatu kutoka bara na kutoka Zanzibar, au nao wanakuja, na wa mwisho watakuja wale wanaogombea uwakilishi kutoka ndani ya jumuiya yetu ya wazazi kwenda kwenye UWT na kwenda kwenye vijana. Kwani tumeitana hapa kusema kidogo kwenye kugombea huku kuna mambo. Inawezekana mtu yuko Sikonge kule au Nkasi anasema bwana, mimi niligombea bwana, mimi sikushiriki kwenye kupitia kwenu tunakuombeni kwa sababu tunawaamini na tuna imani habari hizi zitafika nchi nzima, si ndio bwana? Yeyote yule ambaye hajapata ujumbe huu ni kwamba tarehe 15 anatakiwa Karimjee saa 5 asubuhi akaujiwe tumjue. Sio unasema mimi nagombea hatukujui, labda wewe ni mamumo kadi yetu huna. Unasema unagombea, tunataka tukuite tukujue ili tujiridhishe hii dhamana unaitaka una haki nayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, sitaingia kwenye undani, tunachuja nini, tunaangalia mambo gani, lakini msingi ni huo. Lakini baada ya mchujo huo wa kamati ya utekelezaji wazazi taifa na baraza kuu, haiishii hapo. Tukishamaliza pale, inarudi Zanzibar kwenye kamati maalum ya Chama cha Mapinduzi kwa wale wa nafasi ya makamu. Ikishatoka pale inarudi kwenye sekretarieti ya chama. Ikishatoka pale inaenda kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ikishatoka pale inaenda kwenye halmashauri kuu ya taifa, kwa sababu hawa ni viongozi wanaoguswa na shughuli za chama, lazima wapite stepu zote. Na yasema haya siku ya mwisho mtaniuliza mliowapendekeza ni nani? Hapana, nyinyi mtaona tunawachuja, lakini nani amesema waliopitishwa kugombea ni chama kitasema, kwa sababu wanatokea kwenye jumuiya kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Yangu ni hayo. Nafikiri huko hakuna maswali. Kuna maswali kweli?